Unajua hata tangu nikuje usingizi kupata ni shida.
Actually umenikaza, umenitumia transport. Nipe mimi niende, nyinyi mkimaliza mambo yenu kuongea, nifanye mambo yangu, niambie mababu wamuite hakuja hapa pole pole.
Sawa.
Ebara Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika mahala hapo. Tunaelekea 200,000 subscribers na bado tunasonga. Jamani mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe na kusio subscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, niko na mnyama, mnyama anajulikana kama Lucas the boy. Good boy, come up here. Alright, so mpenzi mtazamaji, nimeensure ya kwamba security iko tight kwa hii sehemu nyingine. Ukiangalia niko maeneo ambayo ni green kabisa. Unajua mpenzi mtazamaji, niko maeneo ya Kisii. Nilikuwa nimetravel pale kidogo Nairobi, tena nikarudi baada ya Mr. Ongiri kuniambia, jamani bro, ulinikujia vizuri sana pale airport, ukanishughulikia na umeacha mambo yangu kama hayajakamilika. Na mimi nikaona ni fresh, nije nimshughulikie kaka yetu pale. Anajua umepitia changamoto ambazo ni mingi sana. Unajua kutoka pale Canada unafika hapa Kenya unapata hamna kitu ambacho ulikuwa unakihudumia pale. Unasema ya kwamba ni kazi yake, ni riziki yake alikuwa anaitafuta pale Canada, lakini amekuja akapata mwanamke wake ama mpenzi wake amevyonza. Jamaa yupo hapa kwenye mnyama ambao unajulikana kama ni mnyama tena fielder. Niaje bro?
Fiti sana, mambo vipi?
Naomba ukaribie bro, naomba ukaribie. Nimekuja kumtembelea hapa maeneo ya Kisii. Ndio maana nipo hapa. Ndio maana nipo hapa. Tujue mambo itakuwaje. Uko salama?
Niko salama, ni aje?
Umereduce bro. Weight imepungua. Kakitambi kana kutoroka tu. Unaendelea aje?
Mi niko salama.
Uko na stress mingi bro.
Ah, lazima.
Why are you so stressed up? Ama ni mali yako yanakupa hisia ambazo ni mbaya?
Ni kweli. Naona nime miaka yote miaka 5 halafu kuja Kenya upata hakuna kitu. So lazima inauma.
Inauma.
Hata mtu unajiuliza heri tu ningekaa Kenya. Nifanye kazi Kenya sababu kazi ilikuwa.
Uendelee na kazi yako ya kuendesha wanafunzi kwenda pale shuleni ama kazi ya driver.
By the way nilikuwa pale Dumbo, nilikwambia kijiji inaitwa Dumbuini.
Uliniambia.
Hapo Nairobi, hapo ndio nilikuwa naenda na gari ya shule inaitwa karibu na university hapo kando hapo. Domifal.
University of Nairobi.
Yeah.
Wah, inakuwa ni noma. Ulinipigia simu jana bana ukaniambia bro, mbona unaacha kazi yangu kama iko pending na wewe ndio ulianzisha?
Hata nikapigia daktari, daktari akaniambia ilikuwa supposed to meet leo. So nimengoja yeye mwenyewe hata ninampigia simu nikaa hachukui, lakini pengine
He's a very busy man, unajua anahudumia watu wengi kutoka nchi mbalimbali. Unaona kama wakati fulani ambao tulikuwa tunamtafuta tukapata ya kwamba alikuwa South Africa. Lakini ladies and gentlemen, we are so happy manake daktari amekuja, yupo kwenye gari, ako back left. Wanasema ya kwamba matajiri wanakaa sehemu ya mwisho ya mkono wa kushoto. Mpenzi mtazamaji, daktari yupo hapa. Daktari, naomba jamani ushuke tupige gumzo kidogo pale tuone kama ndugu yetu hapa atasaidika kama itakuwaje. Kuleta daktari kutoka maeneo fulani pale mpaka hapa, unajua ni kazi ngumu. Na ameniambia kwamba anaweza kaa wiki moja hapa ashughulike, tuone kama shida ya ndugu yetu hapa Mr.
Ni kweli.
Ongiri itaisha ama itakuwaje. Yupo hapa, amesema ya kwamba ataenda angalie nyumba ambayo ni ya matope kaka yetu ambayo alikuwa anatumia hela ambayo ni mengi zaidi ije kutengenezwa pale, lakini mambo yamekuwa ya kuchanganya na ya kutatanisha. So tuko hapa hivi tuone mambo yatakuwaje. Daktari, mambo vipi?
Niko poa.
Shukrani kwa kukuja.
Mtoto wangu,
Lucas is just a good boy. Just leave him.
uko poa?
Niko salama.
Na ukiambiwa niko kwa ofisini, sifai kushika simu, lakini unapiga mara kwa mara.
So lazima nikupigie.
Kaka, najua unasumbuka, lakini ukiambiwa tulia, mambo yako tunaipanga. Mi najua vile nafanya kazi yangu, na azua nikikwambia wewe tulia, ngojea, wewe kuwa msupila.
Okay. Lakini unajua lazima ningekupigia simu kila time sababu nilikuwa nataka tufuatilie tukiwa na wewe.
Okay.
Unajua azwa wewe ulikuwa umeona kama kazi yako tumeisahau. Ila azwa kazi mimi ukinipatia kazi siwezi sahau kazi yako. Labda wewe usahau lakini mimi siwezi sahau. Haswa mimi nakufanyia kazi na kazi ikisahiza ulitike kabisa. Ndio sasa mimi niisahau hiyo kazi nikishamaliza. Haya, niambie, mimi nimefika. Actually umenikaza, umenitumia transport.
Ni ukweli nilikutumia.
Na nimefika mahali upo.
Sasa si unajua nyuma kwanza vile tulikuwa tumeongea na wewe kuhusu vitu zangu. Nilikuwa nataka sana sana ikiwezekana ufanye juu na chini nione huyo mwanamke, nikutane na yeye, yeye anielezee vitu zingine ziko wapi, alafu ndio masiku inaendelea kuyoyoma sana sababu narudi pale.
Okay, kijana yangu. Nataka nikuulize maswali mbili ama tatu. So saa hii hutaki kwanza tushughulike tujue mambo ya nyumba kama iliisha, ama unataka kushughulika kwanza ujue kama bibi yako yuko wapi na unataka arudi?
Okay, ni vizuri tungepatana na mama huyo bibi yangu alafu ndio tuende na yeye. Unajua kulikuwa mara mbili. Kuna mahali tulinunua plot tuka agree na yeye tujenge hiyo nyumba, tukaianza tukaiacha, ndio akapata plot ingine sasa hapo mahali alinunua.
Oh, so kijana wangu, ni mara pili tu tunaelewa, lakini mi nataka uniambie jambo moja. Wewe unataka bibi yako arudi ama unataka kwanza kujua manyumba?
Okay, mi ningesema bibi yangu akikuja itakuwa vizuri, ndio ye mwenyewe ata
Na hii kitu sijairudia na sijaionyesha mtu yoyote. Nimeileta, nimeikuita kwa ofisi yangu ukakuja, nikakuonyesha kioo. Na actually mi siwezi ongea, wewe utaweza sema wakati uliona kioo, uliona bibi yako akiwa wapi. Sijaisema hiyo kitu na sitakangi kusema. Lakini leo imebidi niseme, wewe ndio mtu wa kwanza kuingia kwa ofisi yangu na wewe umeangalia kioo yenye natumia kuangalia.
Niliingia nikaona.
Na actually nilikuletea mpaka mahali mwanamke wako alikuwa. Kama nadanganya, utasema hapa kwa kamera.
Okay, siwezi, huwezi danganya, ni ukweli nilifika kwake brother. Tukaongea na yeye kwa ofisi yake, yeye akaleta kahawa tukakunywa, tukacheka kidogo, ndio nikaanza kumuulizia hiyo maneno na bibi yangu na vitu zangu, sababu vile aliniambia, alinihakikishia vitu zangu zote nitapata kwake. So unajua hata tangu nikuje usingizi kupata ni shida.
So blaza, nikukate kidogo.
Jana tukiongea na wewe unakumbuka.
Hata kama sikukuonyesha mahali manyumba siko, lakini nilikuonyesha kitu moja. Na hiyo ndio nilikuwa nimekuambia nitakuonyesha. Okay.
Ni kweli ulinionyesha bibi mahali yako.
Actually.
Ni kweli siwezi danganya.
So wewe unataka kwanza mpatane na bibi yako. Utanipa ruhusa dakika moja, nisimama hapo kando. Nizungumze na mababu. Kuna jinsi nafanya nazungumza nao hata kama wako mbali mimi, wanaweza nisikiza. Na hakuna yeyote atasikia sauti ni gani nazungumza na wao.
Okay, sawa.
Wakikubali nitakuletea bibi yako saa hii saa hii.
Nitafurahia sana.
Brighton, sijui kama mnaweza nikubalia.
No problem.
Mimi nitasonga tu kidogo. Utanipatia dakika 2 tu, sio dakika mingi.
Sawa.
Nitakuja hapa na majibu nikwambie.
Aya, nilikuwa nakuona kwa huyu jamaa kwa TV, unajua nikiwatch.
Na mimi najua nimekuangalia. Ukiona vile nimeingia hapa kuongea na wewe, najua sijaangalia Brighton. Naona uko na kawaziwazi fulani hivi. Na nilikuambia ukiwa na mimi usiwe na shaka yoyote. Lakini sasa hivi nashindwa mbona unakuwa na shaka.
Okay, mimi nitangojea tu. Niko na stress sana.
Alright, so guys, bila kusahau ya kwamba this video has been sponsored By Brighton Thee PL mwenyewe. Najua mlikuwa mnangoja msikie video yenyewe iko sponsored na nani. Mpenzi mtazamaji, kuna mwanadada fulani kutoka pale Marekani anajulikana kama Beatrice Omweri, ako maeneo ya Minnesota, wanasema ni Minnesota. Alisema ya kwamba pia yeye ameshughulikiwa vizuri sana na daktari na ako na furaha zaidi ya zaidi. Aliniambia nifike pale kwake nyumbani nipewe maziwa. Thank you Beatrice Omweri, kwa sababu najua we ni mtu ambaye umesaidika kupitia mambo ambayo umekuwa ukiyaona kwa televisheni ya Brighton Thee PL. Director, sijui kama utaangalia daktari anafanya mambo yake pale kidogo.
Sijui kama ni ukweli.
Tujue,
Unaona ni ukweli nitampata bibi yangu kweli?
usijaribu kuwa na shaka, don't ever even doubt. This is a sure bet because mimi mwenyewe najua na ni mtu ambaye nimefanya na huyu kaka yetu kazi. Ameambia watu wengi na ametoa watu wengi kwenye shida. Utaona tu, ngoja tu. Ukisikia akija hapa, atakuja na good news.
Sawa, acha tu.
Kama Beatrice juzi bro, na yeye ako Minnesota ni Mkisii, ameshughulikiwa, kazi ikaisha.
Sawa. Ndio amefika.
Mr. Brighton, nimeshaongea na mababu na mambo itakuwa sawa, na wamenihakikishia kila jambo nafanya msikuwa na wasiwasi nalo. Najua mkiwa na wasi nalo ni kama hiyo jambo halitaenda kukamilika.
Alright, so ladies and gentlemen, daktari ndiye mwenyewe aliagiza tuje hapo hivi. Mimi alikuwa ananipa direction akaniambia tukuje mpaka mahali ambapo tutasimama, ataniambia. Tumefika hapa, sikukuuliza hilo swali tukiwa kwenye gari, nataka nikuulize sasa hivi vile tuko pamoja. Sababu ambayo ilikufanya ukakuja mpaka hapo. Najua we've traveled some miles kutoka mahali ambapo highway ipo ama barabara ya lami. Mbona ulituleta mpaka hapa katikati ya kijiji?
Kuna sababu imefanya niwaleta hapa. Imefanya mimi nimefanya shughuli zangu hii, nimekuambia acha niende nifanye shughuli huko kidogo. Unajua ukiongea na mababu huwa swa inatakikana kama mahali ambapo tunaangalia ni kutulivu, na jinsi ya kufanya mimi ni wa direct hapa ni kitu moja ambacho nyinyi hamjaelewa ni nini. Wakati tulikuwa na huyu mtoto wangu nilikuwa karibu na mababu, nikimuonyesha kioo, aliona msichana wake akiwa mahali fulani amekaa kwa kichaka kama hii, barabara kama hii. Ndio maana imefanya mimi ni wa direct nikuja mpaka hapa. So vile tuko hivi, najua nataka niambie huyu mtoto wangu msichana wake ya, tunasema ni
Bibi yake.
bibi yake ako karibu hapa,
Acha kusema hivyo.
ako karibu hapa mahali tuko hapa hapa watu,
Hapa. Mbona unanistua?
hayuko mbali, hayuko mbali. Ndio maana nilikuwa nimerequest kama wewe aswa unataka nikumletee yeye. Ndio maana uliona nikiambia Mr. Brighton twende hivi hivi mpaka tukafika hapa, nikamwambia wewe simamia hapa. Ndio aswa imefanya mimi nitoke kuenda huko kuzungumza na mababu, niangalie kwanza ni mababu wanihakikishie kama huyu ako hapa, so nisifanye mambo na kwanza kama sijakuwa zua kama huyo ni bibi yake ako hapa. So bibi yake ako hapa, na ukikubali nimlete, naweza mleta between a second.
Jamani. Hey, hey, eh?
Hii siamini. Siamini kama unaweza fanya hivyo.
Ndio maana mimi nimekwambia kabla nimekuja hapa kuongea na wewe, nikikwambia kitu yote usikose kuamini. Najua ukikosa kuamini mambo yanazidi kwa magumu.
Okay. Nitaamini. Wacha niseme nitaamini sababu
Najua hata ukienda kanisani uko na shida fulani, pasta anataka akuombee, lazima ufanye nini?
uamini Mungu akusaidie.
Na mimi kama huwezi amini, hiyo shida bado inaenda
Kukuwa ngumu. Sawa, nimeamini basi.
kutukaza kabisa.
Nimeamini atakuja sababu yeye ndio nilikuwa nangoja. Yeye nimemtafuta sana. Unakumbuka nikikwambia tumezunguka na huyu ndugu yangu. Tumezunguka sana kumtafuta.
Okay, mimi sina mambo ya ziada. Nataka nirudi nyuma nijifiche mahali, hata kama ni nyuma ya gari. Nifanye mambo yangu 1 2 3. Kiza naweza mweka hata apande bike ama atembee mguu. Juu mahali yako nikiangalia sio mbali. Tunaweza enda ama yeye akuje hapa.
Mimi nilikuwa nataka tuende mahali yako. Itawezekana?
Sijui, unajua ni jambo ambalo linastaajabisha kidogo pale. Jaribu kuangalia. Juu daktari alituleta tu vizuri akatuambia kwamba tuje hapa mahali ambapo atatuambia tusimame.
Tusimame hapa.
Na hakika tumekuja hapa.
Kwa kichaka hapa.
Okay, mimi ndiye nimeambia mkuje hapa. So na mahali ya kusimama hapa, tumesimama nyuma kidogo na mahali bibi ya mtoto wangu hako. Tunaweza tembea mguu tufike huko, sio mbali.
Daktari, ingekuwa bora ama ingekuwa fresh pale ambapo labda kama uko na uwezo.
Hapana. Akuje na gari yangu ama akuje na pikipiki. Mi ningeona hivi. Si anaweza kuja na gari ama akuje na pikipiki.
Zai mahali yako, labda atumie bike. Hataweza kutumia gari.
Ingekuwa ni vizuri akuje hadi hapa, sisi wenyewe tusiende pale.
Tumungoje sababu tunaweza
Okay,
Is it possible?
enda pale.
Inawezekana kweli?
hii inawezekana.
Haya.
Nipe mimi niende, nyinyi mkimaliza mambo yenu kuongea, nifanye mambo yangu, niambie mababu wamuite akuje hapa pole pole.
Okay.
Sawa, tuongojea.
Hiyo itakuwa fresh kabisa.
Acha mimi nifanye mambo yangu, nyinyi nitawaambia.
Alright. So guys,
Hata nyinyi mtamuona tu akikuja.
vile ambavyo unaona tunafanya kazi ambayo ni maridadi tena zaidi, tunahakikisha kwamba mtu ambaye ako na shida kama Mr.
Sawa sawa.
Ongiri anasema ya kwamba haamini, ila tunataka kuona muujiza mkubwa, tuone kama kweli huyo mwanadada ambaye Mr. Ongiri amekuwa akimpigia simu kwa mara kadhaa kila siku, yani jamani, ana ignore simu zake ama anaziangalia tu hivi anaitupa, anasema ya kwamba huyu mpumbavu ananifanyia nini?
Hata kuna ingine nilipiga asubuhi. Hata nilimwandikia text hapa.
Umepiga?
Si unaona?
Ulimwandikia saa 1:56 kumwambia baby, jamani, njoo we come and solve this shit. It isn't a big deal. Unajua mimi ndio baba mtoto na sijaona mtoto wangu since I came from Canada. We so astonishing ni kwamba jamaa ametoka Canada na hajaona mtoto wake for that long. Hii sasa ni wiki ya pili ama ni wiki ya pili inaelekea, sio? So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers.
Wiki ya pili.
Unajua kazi ambayo tunafanya hapa ni maridadi tena zaidi. Tungoje ngoje daktari tusikie anasema vipi, tuone kama huyu mwanadada atakuja hapa ama itakuwaje.
Atakuja.
Je, uko na tatizo? Kama uko na shida, Daktari Mkali atakusaidia sasa hivi tu. Pale nyuma kama kawaida niko na director wa Power, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo maridadi tena zaidi. Ananiambia we director, oh, ananiambia we PL wewe unafanya video bila kutaja jina langu pale. Unajua mimi ndo nafanya video ambayo ni maridadi, lakini kazi ikiwa mbaya tunamwambia kazi ni chafu, au sio? Ananiinulia kidole cha kati, manake anaona mimi ni ndugu yake. Sina shaka, lakini siku moja ambayo nitakasirika, nitahakikisha kwamba nimekufanyia jambo ambalo limeenda shule. Lakini unajua mimi ni mtu ambaye sina shaka na ni mtu ambaye sina tatizo na watu ambao nafanya na wao kazi, manake hajanikosea. Mr. Ongiri, tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atafanya vitu zako zipatikane.
Jambo. Ni kweli. Ndio nangojea nione. Mi niko na stress sana.
Na jamani bro, I want to meet your mother in person. Labda ajui kitu ambacho kinaendelea. Upo hapa hivi unatafuta mali yako chini ya maji bila kumwambia.
Hata jana alinipigia akaniuliza, kwani mtoto wangu, mbona ulitoka Canada na hujaniona, hatujakaa tuongee? Nikamwambia hapana mum, kuna kitu nashughulikia, nikimaliza nitakuja tukae. Akaniuliza, ukienda Canada uliniambia ukikuja tu hivi utanibuyia gari. Umesikia vile mamangu alisema? Sasa mbona hukuji tukae chini tuongee? Nikamwambia hapana, kuna kitu nashughulikia mum. So hii maneno imefanya hata familia yangu ni kaa tunaenda kutengana.
We.
Niko na watu huko nyumbani wananihitaji. Lakini sasa nimejificha, sitaki yani mambo mingi kwa akili yangu.
Inauma, lakini wajua itabidi uzoee, ila mimi ningependa kuhakikishia kwamba mali yako yatapatikana. Sijui daktari hajamaliza, mngoja sana. Njoo director. Ni kama kuna kitu ambacho anaangalia pale kwa mikono yake, sijui director kama unaona. Tumpe wakati ambao ni freshi. Akishamaliza pale tuone kama atatusaidia, tusikie itakuwaje. Tusikie itakuwaje. Bila kusahau niko maeneo ya Kisii. Kisii ni maeneo ambayo huwa hakuna njaa, ni maeneo ambapo unakula wakati ambao unataka kukula. Jamani mpenzi mtazamaji, kama sasa hivi mimi najua ni mtu ambaye anapenda chakula, hata kama ni mahala popote pale unakula mua fresh, kisha baadaye unapumzika tu. Na kama hujaolewa unaweza olewa hapa Kisii, maana miwa ni mingi. Daktari atatusaidia hapa, naona anatuita. Njoo, njoo kaka.
Okay. Naambia mnipatie muda kidogo. Nimeshafanya maneno na mababu wamekubali hiyo maneno. Wameniambia wamenipatie kama dakika kidogo chache sana atakuwa amefika hapa.
So tungoje.
So sitaambia ni dakika ngapi, lakini dakika chache sana. Ili
Alright. Guys, why can't we wait? Sasa hivi ni mida ya saa 9 alasiri na dakika 15. Director sijui kama umeyapata. Tungoje ngoje hivi tuone atafika saa ngapi. Akifika saa zote zile, si daktari amesema dakika chache sana. Kisha kuja tutajua mambo inakuwaje. Guys, why are you not subscribing by the way? Subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Pindi tu nitamwona huyu mwanadada akija hapa, tutaanzisha shughuli ya kurekodi video. Until next video, subscribe.